Tayari kwenda kila siku kuwatoa watu polisi. Tunaomba msimamie maadili, nendeni mkabalance story. Sio kila kinachoropokwa na mtu kwenye jukwaa ukakiandike jinsi kilivyo. Pima na chuja, kipi cha kupeleka kwa wananchi kisilete madhara. Tuko kwa ajili ya kuminimize harm. Tutoe taarifa za ukweli, za usahihi. Hata ukipewa ile bahasha, weka pembeni, sema mimi nafanya kazi ya mwananchi, kula ile bahasha afu uone nitaenda kukushtaki wapi, lakini kazi umeifanya. Kazi umeifanya. Tunakoelekea ni kwenye hatari zaidi, hasa kipindi cha mwaka huu na mwakani. Hebu tujiangalie, tunahitaji bado muendelee, familia zenu zinawahitaji, lakini taaluma yenu inawahitaji pia.
Mimi binafsi napongeza sana Tanga Press kwa kuweza kuwaomba CAG, kuomba CAG kutoa elimu kwa waandishi wa habari kuhusiana na masuala mazima ya udhibiti wa mahesabu ya serikali. Unajua waandishi wengi bado hatujakamilika. Mwandishi ili ukamilike inabidi uwe na taaluma iliyotukuka.
Kwa niaba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Kichere, nitoe tu assurance ya kwamba haya mafunzo tunayoyafanya bila shaka yoyote yatakuwa endelevu, na kile alichosema pia mwenyekiti huko mbele ya safari itabidi tu kije kitokee kwamba na sisi tunatamani watu wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi tukawa na waandishi wabobevu wa masuala ya ukaguzi katika mkoa wa Tanga.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.